We Kizibo, mnafanya nini hapo?
Mwalimu, tulikuwa tunafagia darasa.
Mnafagia darasa huku mkiwa kifua wazi?
Mwalimu, nilikuwa nahofia shati langu la shule litachafuka wakati wa kufagia. Ukizingatia sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa maji na nyumbani hakuna maji ya kufulia nguo. Hivyo ilinilazimu nivue shati.
Na kwa nini mfagie darasa muda ambao wenzenu wote wameenda nyumbani? Kwa nini msingesubiri kesho asubuhi ndo mfagie?
Mwalimu, kesho ni siku ya usafi. Tungefagia asubuhi mashati yangechafuka kwa vumbi, halafu tungeonekana wachafu.
Si ungevua shati ukafagia kifua wazi kama nilivyokukuta hapa?
Siwezi kuvua shati mbele ya wanafunzi wote.
Kwa hiyo huyu uliomvulia shati hapa sio mwanafunzi bali ni mpenzi wako, si ndio?
Hapana mwalimu, sio mpenzi wangu.
Kama sio mpenzi wako, kwa nini amekimbia baada ya kuniona?
Mimi hata sijui kwa nini kakimbia.
Sasa ninakuruhusu uende nyumbani, lakini kesho asubuhi nataka uje na mzazi wako na umwambie huyo mwenzio aliyekimbia kesho aje na mzazi wake pia.
Mwalimu, mimi sina mzazi.
Huna mzazi? Ina maana nyumbani unaishi na nani?
Nilikuwa naishi na bibi ila alifariki tulivyokuwa likizo ya mwezi wa 6.
Unamaanisha yule bibi aliyekuja kwenye kesi yako ya kumpiga mwanafunzi mwenzio?
Ndiyo mwalimu.
Maskini, pole sana.
Asante, nishapoa.
Basi we nenda nyumbani, lakini kesho lazima nikupe adhabu kwa kitendo hiki ulichofanya, maana umeonyesha utovu wa nidhamu wa hali ya juu.
Sawa mwalimu, asante.
Vipi mwalimu, mbona unaonekana mwenye wasiwasi, una shida gani?
Jana kuna mwanafunzi nilimkuta anakosa jioni, nikamwambia nitamwadhibu leo, lakini cha kushangaza mpaka muda huu hajafika shule, na yule mtoto ni yatima, anaishi peke yake nyumbani kwao.
Nenda kamwangalie, inawezekana kapatwa na tatizo huko nyumbani na hana msaada.
Tatizo sifahamu anapoishi.
Si ukawaulize wanafunzi wenzake wakuelezee?
Sawa mwalimu, ngoja niende, tutaonana baadaye.
Poa.
We Kizibo, jifiche, nimemwona mwalimu wako wa nidhamu anakuja. Si hujaenda shule leo?
Jifiche wewe, mi nilimwambia mwalimu umeshafariki.